بالله لو الدم صار نهار تبقى عند الظلام.
Hamas inasema itakabidhi miili ya mateka wanne siku ya Alhamisi, wakiwemo vijana wawili wanaoshikiliwa na kundi la wapiganaji la Palestina. Mpatanishi wa kundi hilo Khalil Al-Haya alisema miili hiyo itajumuisha ya familia ya Bibas, Shiri na watoto wake wadogo Kfir na Ariel ambao walikuwa na umri wa miezi 9 na miaka 4 wakati Hamas ilipowateka nyara wakati wa shambulio la tarehe 7 Oktoba mwaka 2023. Hamas inadai kuwa watatu hao waliuawa katika mashambulizi ya Israeli. Israeli haijathibitisha madai hayo. Baba wa watoto hao Yarden aliachiliwa na Hamas mapema mwezi huu. Al-Haya alisema Hamas pia itawaachilia mateka sita walio hai siku ya Jumamosi, mara mbili ya idadi iliyopangwa awali. Kwa kubadilishana, Israeli itawaachia huru wanawake wote na wale walio chini ya umri wa miaka 19 waliokamatwa tangu Oktoba mwaka jana, na vilevile kuondolewa kwa vifusi katika eneo la Gaza kupitia mpaka na Misri. Katika taarifa, Al-Haya alisema kundi hilo lilikubali kukabidhi miili minne ya wafungwa siku ya Alhamisi tarehe 20 Februari, ikiwa ni pamoja na miili ya familia ya Bibas. Hamas walidai mnamo Novemba mwaka 2023 kuwa wameuawa katika shambulio la anga la Israeli bila kutoa ushahidi. Afisa mmoja wa Israeli aliambia shirika la Reuters kwamba mateka walioaga dunia watatambuliwa nchini Israeli kabla ya kutajwa. Kevin Sewe, Mwanzo TV.